Na sisi tumeshukuru Mungu kupata nafasi hii kwa ajili ya kuongea mawili matatu yanayohusu huyo Bwana wetu. Na kwa kwenda haraka ningeomba tusome katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza ule utaishia 8, 4:8. Mimi nasoma, kama anaweza karudilia kwa Kibembe inaweza kuwa vizuri zaidi. Ninyi akina Bwana, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili nidhihirishe kama inipasavyo kunena. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Tikiko ndugu mpendwa, mtumishi mwaminifu, mjoli wangu katika Bwana, atawaarifu mambo yangu yote. 8, ambaye nimemtuma kwenu kwa sababu hiyo hiyo, ili mjue mambo yetu, naye akawafariji mioyo yenu. Amen. Wakolosai 4 wa kwanza mpaka 8.
Benu bamasebo bucha, mube benu bacha byakwela na bile bulole, na muengelele nibo benu bange mule na Isenu bucha mwikulu. Muomenyenye iuma bobe meso kya mwiono abecha hamu na ikanya. Bila bila mutonene lumbaka abecha atoe bichanga byangene bya isaula lyake ikambo itenda bwase mbiso wa Keleshitu unakangelwa inde mubonine lumbaka niolangeshe bwase ite binachelela kutenda. Mumango nyata na bwenge ubalya bashawacha Keleshitu, muambe miambo yangene mbechanga yose imule nabyo. Byenu binwa bibe byasoaka na bile na buyengoe masuku mose, mumanye ite bimwachelela kuchaula mtu wose. Yane misao yose nake iyokyo una mwilela nibo Amubwele bitule mukelelela na lukendo longe iyakebelecha yenu mitima.
Bwana Yesu asifiwe. Naona hapa tuna dakika kama 30, 20 na kidogo tu. Nafikiri tumesoma kirefu hapo, lakini nilifikiri siku ya leo tuzungumze neno linaloongea kukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kukomboa wakati. Mimi nafikiri wiki iliyopita ile ya kupokea mtoto Yesu, na pia ilikuwa wiki ya kufunga mwaka, tuliweza kufundishwa neno lililosema kwamba tuwe na shukurani. Tumeambiwa tushukuru kwa sababu tumepokea mkombozi, na unapopokea lazima utoe shukurani, na hizo shukurani zinasababisha anayetoa ajisikie shauku tena ya kutoa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki yetu ya kwanza ya kufungua mwaka tulifundishwa juu ya neno linalosema kugeuza tabia au neno tabia. Na hivyo inataka kutuambia kwamba lazima watu waliomo ndani ya Yesu Kristo tumeitwa kwa ajili tupindue ile tabia tuliyokuwa nayo ili tuige tabia inayofanana na watu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo tumeambiwa kwamba tutakwenda kuzungumza juu ya kukomboa wakati. Mimi nikisema kwamba neno kukomboa wakati, na neno moja kubwa ambalo tutakwenda kulizungumza ni neno wakati au ukombozi wa wakati. Na neno letu ndogo la siku linaongea mambo makuu matatu ya kuzingatia katika maisha yako ya kuwepo hapa duniani. Mambo matatu. Na hapo tutakwenda kwanza kudefinir neno wakati au kukomboa wakati. Tunaposema kukomboa wakati, inataka kutuambia kwamba ni matumizi sahihi ya muda wako katika shughuli, programu, maono ulionayo unapotarajia kufanya jambo fulani. Hiyo ndiyo inaitwa kukomboa wakati. Yaani ni matumizi sahihi ya muda wako pindi unapopangilia kufanya jambo fulani au unapokuwa na programu fulani, hapo ukizingatia muda wako na kuutumia kwa muda sahihi, hapo ndi neno linaitwa kukomboa wakati. Neno wakati, maisha ya ulimwenguni huwezi kuyatenga na hauwezi kuyatenganisha na neno linaloitwa wakati katika maisha ya duniani, kwa sababu kila kitu ambacho unaweza ukapangilia kukifanya lazima utakifanya ikiendana na neno linaloitwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni sehemu au utaratibu wa uumbaji wa Mungu. Pindi Mungu alipotaka kuumba ulimwengu au kuumba vitu vinavyopatikana katika ulimwengu au vile ambavyo vinapatikana huko mbinguni, Mungu alitumia kitu wakati. Kwa hiyo ukiangalia katika yaani uumbaji wa Yesu Kristo au uumbaji wa Mungu, Mungu alitumia wakati ili kuweza kuumba vitu ambavyo alipangilia kuviumba. Tukisoma Mwanzo, soma kwa haraka Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza 14, 15. Utakwenda kuona jinsi Mungu aliutumia wakati wa kuumba vitu vyake au kuumba vitu tunavyoviona.
Sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 14, mstari wa 14 mpaka 15 tunasoma kwa neno la Bwana.
14, 15.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana Na usiku. Nayo ikawa ndivyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndivyo mianga kati ya anga la mbinguni itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Mwingine ashike na mwite na ule nini utaona
Chukua muda.
mwingine kama anaweza akashike Waebrania 1:1 mpaka 2.
Abecha abecha byapitile obe byenge mlulele bibo bibekanuhe mchuba na mbusuku nabyo bibe amanyekecho ahulangisha bikyanga bya buwa na butoko na suku na myaa bibo byenge ibyacha mlulele bibo bitalile eseki na byanaba bibyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania 1:1-2.
1:1-2, kitabu cha Waebrania tunasoma: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi anasema nasi katika Mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa vyote, tena kwa yeye tunaufanya tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakwenda kuona kitu wakati au neno wakati ni sehemu ya utaratibu wa uumbaji wa Mungu. Pindi Mungu yuko naumba mbingu na dunia, aliweka jua, akaweka giza na akatenganisha hiyo mianga miwili, hiyo mwanga ambao unaitwa jua na ule mwezi hata na nyota, na akaweka na kitu giza. Na alipofanya hivyo akagawa sasa hayo mambo, kwa sababu ilete nini? Ilete nyakati. Baada ya kugawa hivyo, kukapatikana kitu kinachoitwa mchana, wakati wa usiku, wakati wa mvua, wakati hata wa baridi na wakati wa joto. Kwa hiyo utakuja kukuta neno wakati ni neno ambalo linaendana na utaratibu wa uumbaji. Mungu alipoumba mambo aliendana na kitu ambacho kinaitwa au neno linaloitwa wakati. Na hiyo ilikuwa na lengo maalum. Hata katika alivyoumba mwanadamu, mwanadamu tu tunaishi katika dunia, tunaishi kwa wakati fulani. Na amemwekea mwanadamu wakati kwa sababu aende na huo wakati utamsaidia katika maisha ya kuishi hapa. Ajue kwamba kuna wakati wa mwanadamu kuishi na kuna wakati wa mwanadamu kutoweka katika dunia hii. Na kwa sababu wakati upo, atautumia ili ajue baada ya maisha ya hapa kuna wakati ya yeye kutokuwepo hapa, na baada ya kutokuwepo hapa atakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu mwenyewe aliweka kitu wakati, lakini ana muonekano tofauti na kitu na mwanadamu anapoona ile neno wakati au kitu wakati. Yeye Mungu aliweka wakati autumie kwa sababu ya kutumiza malengo yake, au alete ujumbe fulani au kitu anachokikusudia kumletea mwanadamu. Tukisoma Isaya, twende kwa Isaya 57:15.
57 57:15. Mwile au?
57 15.
15.
Au mwingine anaweza akachukua na Timotheo wa kwanza 6:16.
Tunasoma hivi Isaya 57:15. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali patakatifu palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kufufua mioyo ya walio tubu.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika wakati huo Mungu anautumia ili kuangalia mwanadamu. Amekaa sehemu ambayo imeinuka, akitumia wakati na kuangalia jinsi mwanadamu anavyoutumia wakati wake ambaye amemweka mwanadamu hapa duniani, amemleta ili afanye kitu gani, na yeye akiendelea kukaa mahali palipo juu, akiendelea kumwangalia mwanadamu aliyemleta hapa na kumpa wakati labda wa kufanya mambo ambayo yatampendeza, ili siku fulani aje akamvune mwanadamu, atakuja kukomboa mwanadamu au kumchukua mwanadamu kwenda naye mbinguni. Kwa hiyo Mungu aliona wakati kwa aina tofauti na muono wa mwanadamu. Mwanadamu anatumia wakati labda kwa kujenga manyumba. Wakati fulani wa kiangazi mimi nitajenga nyumba. Wakati wa kiangazi mimi labda nitafyatua matofali. Wakati wa kiangazi nitalima shamba langu, au wakati fulani unaoendana na mlimo nitakwenda kulima shamba langu na kupanda mimea yangu. Lakini Mungu ameutumia wakati kwa hali tofauti na vile mwanadamu anavyoutumia wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo Mungu anaweza akatumie neno wakati au kitu wakati kwa ajili ya kupeleka makusudi yake katika ukamilifu wake. Mungu anaweza kutumia wakati kwa ajili ya kupeleka utimilifu wa mambo anayoyataka kumfanyia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mhubiri sura ya 5:18.
Mhubiri
5:18.
5:18, Biblia inasema hivi: tazama, mimi niliyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kufurahisha kwa mema katika kazi yake yote aliyoifanya chini ya jua, siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungo lake.
Mungu ameutumia wakati ili kumpelekea mwanadamu kile ambacho kinaweza kikamletea furaha. Kwa hiyo akatumia wakati fulani ili kumpa mwanadamu mvua ili alime shamba lake na avune mavuno, ili siku fulani atakapovuna mavuno yake anufaike kwa chakula, asife njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametumia wakati ili kumpatia mwanadamu mvua, ili ile mvua izalishie maji, mwanadamu apate maji ya kunywa, ili amuondolee na kiu. Mungu ametumia wakati ili alete hata ile jua, kwa sababu hata ile mvua nayo inavyozidi inaenda hata kuharibu mimea, Lakini analeta wakati wa jua, analeta jua kwa wakati wa mvua, ili nao iende ikamsaidie kwa ile mimea ambayo amekwenda kuipanda, ili mwanadamu anufaike na ile mvua na jua, ili apate mapato ile ambayo Mungu amekusudia kumpelekea mwanadamu. Kwa hiyo Mungu ametumia wakati kwa ajili ya kumpelekea mwanadamu yale anayoyakusudia mwanadamu anufaike nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nimefuata wimbo wa waimbaji hapa. Walisema kwamba katika wimbo wao wameimba tupiganie nini wakati. Wimbo ule unatuhamasisha kwa sababu watu katika dunia kuna mambo yanayotuvutia na yanatufanya sisi tusahau kusoma wakati. Na mtu anaenda hivyo tu, anashindwa kuelewa kwamba kuna wakati wa mtu anaweza akaishi katika dunia, lakini mtu anafanya mambo mengi na kusahau ipo siku tutaondoka katika dunia hii na tutaelekea mahali. Lakini mwanadamu anasahau wakati kwa sababu ya ile furaha anayokuwa nayo katika dunia, yanasababisha asahau mambo mengi. Lakini Mungu ameweka wakati ili alete lile ambalo linaweza likamsaidia mwanadamu kwa manufaa fulani. Ameutumia wakati kwa namna hiyo. Mungu tena anampa mwanadamu wakati ili autumie huu wakati mwanadamu autumie kwa matumizi, yaani autumie vizuri, atumie wakati vizuri. Mungu ametoa wakati, ameweka wakati na kumwonyesha mwanadamu hali ya wakati, neno wakati, ili atumie hiyo wakati vizuri. Tukisoma Mhubiri, Mungu amempa mwanadamu wakati ili autumie vizuri. Twende kwa Mhubiri, Mhubiri 5:18.
5:18. Tazama mimi niliyoona kuwa ndiyo mema ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujifurahisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua, siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungo lake.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametoa wakati kwa mwanadamu ili autumie. Huu wakati atakapoutumia vizuri, hii itakuwa fungo kwake, afanye mambo yake ili hiyo mambo yafanye yalete faida katika maisha yake. Na walio wengi wanadamu wanashindwa kuutumia muda ambao Mungu ameutoa kwa ajili yao, wautumie ili siku fulani aende akanufaike na ule wakati ambao Mungu amemtolea aishi katika dunia hii. Tukisoma hata pia huyu Mhubiri sura ya 8:15-16.
15:16 Mhubiri. Kisha nikaisifu furaha, kwa sababu mwanadamu hana neno lolote lililo njema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka, na ya kuwa hilo likae naye katika amani yake siku zote za maisha yake alizompa Mungu chini ya jua. 16. Mimi nilipotia moyo wangu katika kujua hekima na kuona utumishi uliofanyika juu ya nchi, maana hakuna aliyepata usingizi kwa macho yake mchana wala usiku.
Mungu ametoa wakati huu ili mwanadamu autumie vizuri.
Na pindi atakapoutumia huu wakati vizuri, ilete furaha katika maisha yake. Lakini kwa sababu mwanadamu amesahau lengo la Mungu kumwekea wakati, ameenda kufanya dhambi, na hiyo dhambi ikaleta nini? Ikaleta kifo. Lakini lengo kubwa la Mungu alikuwa ameweka wakati kwa mwanadamu ili mwanadamu autumie wakati, ili huu wakati umletee furaha. Kwa hiyo unapotumia muda wako vibaya, huu muda utakuletea mambo ambayo yatakuwa tofauti na furaha ambayo Mungu alikusudia kuwekea wakati. Kwa hiyo lazima tunaomba tutumie wakati wetu vizuri ili tunufaike na ile furaha ambayo Mungu ameiweka katika ule wakati amekuweka katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuna nafasi ya kujibu mbele ya Mungu jinsi tunavyotumia wakati wetu. Mungu atatuuliza tulivyotumia wakati wetu. Ameweka wakati kwa sababu mwanadamu autumie. Na hivyo pindi ameweka huu wakati ili utumie wakati kwa mambo ya manufaa, utumie vizuri, kutakuwa na siku Mungu atakuuliza juu ya huu wakati ambao ameuweka kwa ajili ya wewe uutumie. Umeutumia huu wakati wako namna gani ambao Mungu amekuwekea? Umeishi katika dunia, watu wengi wanasahau kama Mungu yupo, na kama nipo nani ameniweka katika dunia na ninatakiwa nifanye nini? Na hayo yote yanaletwa na nini? Na furaha ya dunia. Yanasababisha wengi wasahau kwamba kuna mtu ambaye ameweka wakati ili mimi niwepo kwa huu wakati katika dunia. Na ipo siku mtu ambaye amekupa kitu fulani, yawezekana atakuuliza juu ya hiyo dhamana amekupa. Umeutumia namna gani huu wakati ambao nimekupa? Umeutumia vizuri au umeutumia vibaya? Tusome Petro wa kwanza
Waraka wa kwanza wa Petro
1:15-17.
Hata umewahi
1:15-17. Sura ya kwanza mstari wa 15 17.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya ya 15 nasema hivi: Walakini nitajitahidi kwamba kila wakati baada ya kufariki kwangu mpate kuyakumbuka mambo hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtajitahidi, tunaomba tujitahidi baada ya kufa kwetu tulichokifanya wakati huu ambao tumeupewa, ili iwe kumbukumbu ya baada ya mimi kutokuwepo katika dunia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapoishi katika dunia lazima tuangalie kitu gani ambacho tutakiacha kitakuwa kielelezo au kitakuwa kumbukumbu kwa watu. Kama ni katika mambo ya kumtumikia Mungu, lazima pale ambapo umeishi wewe mtu wa Mungu, Wakristo ambao watakuja nyuma yako watambue kitu fulani, wakujue na wakutambue au wakukumbuke kwa kitu fulani ulichokiacha kinachofanana na nini? Na mambo ya kiroho, kinachofanana na watu wanaomfanana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna vifo vya watu ambao walikuwa wakimwabudu Mungu, walikuwa Wakristo, lakini baada ya kufa kwake, yani anakufa vibaya, na yeye ameishi maisha yake yote akivaa ile koti ambayo inafanana ni mtu wa Yesu. Mtu kama huyo anapokufa, nyuma yake mambo mengi yanasemeka. Wengine wanasema, nyinyi mlikuwa mnamuona kama vile Mkristo, alikuwa msharati wa kweli. Mlikuwa mnamuona kama vile, kumbe alikuwa mchawi, kumbe alikuwa mlozi, alikuwa yani mambo mengi, mambo mengi. Lakini huyu amesema hapa kwamba kwa ule wakati ambao nimepewa na Mungu, unatakiwa ujitahidi ufanye nini ili nyuma ya maisha yako ya Kikristo watu wasome kitu fulani, alama fulani.
Umeiacha na iwe kielelezo kwa wale ambao wataokoka nyuma yako, wafuate ile njia yako ambayo uliyoitumia katika kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kumbukumbu baada ya wewe kutoweka katika dunia hii.
Ndivyo hivyo.
Watu watauliza wakati ulioutumia uliutumia namna gani? Ulitumia huo wakati kisahihi? Uliutumia kwa kuutumia vizuri ili ukupe faida, au uliutumia namna gani? Angalia jinsi unavyoenenda kwa wakati ambao umepewa na Mungu wa kuishi duniani hapa, ili uache kumbukumbu, kama ni ya Kikristo, kama ni kumbukumbu ya wapagani, mwenyewe utajua hilo. Lakini jitahidi uangalie, nitaacha kumbukumbu gani baada ya kufa kwangu ambacho watu watakwenda kukifuatilia na watakichukua kama mfano wa kuwasaidia wengine ambao watakuja nyuma yako wa Kristo. Katika kanuni za kuhesabu siku au wakati au siku au mwezi, mwaka, Mungu akiwa mwenye hekima, Mungu na akiwa Mungu mwenye hekima na Mungu na upendo wake, anaangalia kwamba kila jambo linatokea wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Pindi tunapoishi katika dunia kwa hali ya kuhesabu siku, miezi, masaa, hata miaka, Mungu anaangalia kama vile unavyofanya mantiki yako ya kufanya mahesabu, na yeye anakuja nyuma yako, anakuja kuangalia kama ulivyokuwa ukihesabu hizo siku, ulivyokuwa ukihesabu miezi, kama hiyo miezi na siku na nini ulihesabu ukiangalia namna gani unavyokwenda katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tujue kwamba hata Mungu naye atakagua maisha yetu baada ya kufa kwetu. Vile mwanadamu atakapokagua maisha yako, atakapoangalia kumbukumbu za maisha yako wakati ulipoishi katika dunia, Mungu naye ataangalia kumbukumbu ulizoziacha pindi ulipoishi katika dunia ukiitwa Mkristo. Lazima mwanadamu autumie muda ambao amepewa na Mungu kukaa duniani kwa usahihi, autumie vizuri muda wake. Tumalizie hapa. Ili kutunza ulimwengu ulio na manufaa kwa viumbe vyake Mungu, ili kutumia ulimwengu kwa manufaa ya viumbe vyake, Mungu alifanya nini? Tusome Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 11,
11
anza 14, 15, na mwingine asome mdo Matendo ya Mitume 14, 17, tumalizie hapo.
11 11 15, Kumbukumbu la Torati, si ndio?
Ndiyo.
Ni mstari mmoja tu.
Ndiyo. 11, yaani Kumbukumbu la Torati sura ya 11 aya yake ya 14, 15.
Nami nitakupa nyasi katika mvua yako kulisha wanyama wako
Nami nitakupa mvua ili ichipue nyasi ili ulishe wale mifugo wako.
na mifugo utakula na kushiba. Nawe utakula na kushiba.
Na kwa mifugo hiyo wewe utakula na kushiba. Kwa hiyo Mungu ametumia wakati, ametunza ulimwengu kwa manufaa ya viumbe vyake. Mungu akaweka mvua ili ichipue yale majani, na wale nyama ambao umewafuga watakapokula utapata wanyama wengi, na hicho kitakuwa kitoweo ambao kitakushibisha. Kwa hiyo Mungu alikuwa na makusudi ya kutunza viumbe vyake. Tusome haraka Matendo ya Mitume
Sura ya ngapi?
14. Soma 17 tu.
14.
14:17, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 14:17, tunasoma kwa neno la Bwana. Maana ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki na amani, furaha katika Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ukiangalia Mungu kwa upendo wake, Mungu ameweka wakati kwa ajili ya kumgawia mwanadamu vipindi mbalimbali ambavyo vitamsaidia apate malisho. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi kubwa la kutunza ulimwengu ambao ameweka viumbe vyake na akiwezesha mambo yote ili mwanadamu asihangaike na chakula, asihangaike hata na jua kipindi kunapokuwa na baridi, asihangaike na jua pindi kuna na baridi au kuna ile jua. Kwa hiyo ni wakati huu Mungu anatuomba tutumie wakati wetu vizuri, kwa sababu ipo siku Mungu atakuja kudai, atauliza umefanya nini kwa muda niliokupa, umeutumia namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atubariki kwa hilo neno. Amen.